Yaani imeweza kufikia hatua ambayo mpaka kuna baadhi ya wananchi ambapo baada ya kuweza kupata taarifa ya kuweza kusikia kwamba Paul Makonda imenukuliwa kwamba yupo South Africa kwa Madiba kule South, yani ni heri ama watu wanatamani hata waweze kuambiwa kwamba je, yupo kwenye chumba namba ngapi? Yani kuna wananchi na kuna Watanzania wako radhi kutoa gharama zao kusafiri kutoka Tanzania na kwenda South kwa lengo la kutaka kuweza kupata uhakika na taarifa ya uhakika kuhusu hali halisi na afya ya Paul Makonda. Huu ni upendo, na siku zote nasema kabisa kwamba Paul Makonda ameweza kuithibitisha 100% taifa la Tanzania kwamba yeye ana ushawishi mkubwa sana na amewekeza hisia kubwa sana kwa wananchi. Hilo halina ubishi na halina upinzani. Kama utabisha utabisha tu, kwa sababu ushazoea kubisha, lakini Paul Makonda yani mpaka sasa hivi ameweza kututhibitishia kutokana pia na fakti ambazo tunazidi kuziona, taharuki imeweza kuzagaa sana na sana na sana. Kumekuwa na maswali mengi mno, kumekuwa na maoni mengi sana ambayo yanamhusu Paul Makonda. Sasa kwa takwimu hizi na analytics za data information ambazo tunaendelea kuzipata kwamba Paul Makonda, cha msingi ni kwamba tunaendelea kumwombea na Watanzania wamekuwa wakimwombea kwa kasi sana Paul Makonda aweze kurejea kama kawaida, aweze kuwa na afya yake tele, ili mradi aweze kurejea katika majukumu yake ya kila siku. Sema tukutane kwenye comment. Ushauri, maoni ni sehemu ya msingi sana katika kujenga taifa letu la Tanzania kupitia chaneli yetu pendwa ya Hatuboi Media, yenye pata taarifa za ukweli na uhakika, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, and this is how we do.